Sababu ya 8, kula milo mitatu mikubwa, au naweza nikasema kula milo michache mikubwa. Nitakwambia sababu. Katika hali ya kawaida inashauriwa kula kidogo kidogo, lakini mara nyingi, zaidi ya mara tatu. Ni vema kula milo mingi lakini kidogo kidogo. Mtu anaweza akashangaa inakuwaje. Kumbuka kwamba kula ndizi hata moja ni mlo. Kwa maana hiyo, unapokula kifungua kinywa ambacho tunasema kwamba huu ni mlo mkubwa, katikati ya kifungua kinywa na chakula cha mchana unatakiwa ule kitu kinaitwa snack, ambao kwa Kiswahili asusa. Hivi ni vitu kama vile karanga, unaweza ukachukua tunda, labda ndizi moja, ukachukua apple, unakula hapo katikati. And then utakula chakula cha mchana ambacho ni mlo mkubwa kidogo. Katikati ya mlo wa mchana na wa usiku unatakiwa upate asusa tena kidogo, karanga, korosho, kitu chochote kidogo, tunda hapo katikati. Alafu tena usiku utapata chakula chako cha usiku. Ukumbuke sasa tunapoongelea hii milo imekuwa minne, mitano au sita, maana yake ni kwamba ule milo kidogo kidogo, kwa maana ya kwamba hata ile breakfast unakula iwe kidogo, sio kama ile ambayo umezoea, kile chakula cha mchana kiwe kidogo, cha usiku kiwe kidogo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni chakula kile umekitawanya katika siku nzima, unaofanya mwili wako unafanya kazi vizuri, kila unapokula kile chakula kinakuwa kinatumika, hakitunzwi. Sasa ni kosa kula milo mikubwa michache, hata kama unakula mmoja mkubwa, hilo ni tatizo. Kutokunywa maji mengi ya kutosha. Sasa katika maji kuna mambo mengi. Maji yanasaidia mwili kuweza kufanya kazi vizuri. Maji ni sehemu ya vitu ambavyo vinahitajika katika mwili ili mwili uweze kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo mifumo yote ya mwili, iwe kuchoma mafuta, kutumika kwa sukari, inahitaji maji kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia maji yanasaidia katika kusaidia mwili kuondoa uchafu ambao unapatikana kutokana na mwili kufanya kazi. Kwa sababu unajua mwili unapofanya kazi unatokea uchafu, ule uchafu unatakiwa uondoke. Sasa unapokunywa maji mengi ya kutosha, unakuwa umefanya kama vile watu wanakuambia kwamba kwa lugha rahisi umeosha sumu. Ukweli ni kwamba umesaidia katika kuondoa uchafu ambao unatokana na mwili kufanya kazi. Lakini pia maji yanaweza yakasaidia kwa kiasi fulani kama kujaza tumbo, kukufanya usile sana kupita kiasi, kwa sababu yale maji yanakuwa yamechukua ile nafasi. Kwa hiyo hakikisha unakunywa maji mengi ya kutosha kama wewe unafanya program ambayo kiukweli unataka kuondoa mafuta na kupunguza uzito. Hakikisha unakunywa maji mengi ya kutosha. Kama haunywi maji mengi ya kutosha, kuna kitu unakosea. Sababu ya 10, kutokula matunda na mboga mboga kiasi cha kutosha. Sasa hili inabidi tusisitize, tafiti zinaonyesha kwamba kiafya mtu unatakiwa ule portion 5 zisizopungua 5 za matunda na mboga mboga kwa siku. Ukifikiria haraka haraka unaona ni rahisi, lakini kiukweli ni kwamba ni watu wachache sana ambao wanafikisha kiasi hicho. Matunda na mboga mboga portion 5 kwa siku. Kwa nini? Kwa sababu inasaidia katika kufanya mwili uweze kuyeyusha chakula vizuri, inasaidia katika kufanya mwili uweze kutumia mafuta vizuri, kwa maana ya kwamba mafuta yasiweze kuleta matatizo, na kwa kiasi fulani inasaidia katika kufanya mwili uweze kuchoma mafuta na kuyaondoa mafuta na kuyafanya mafuta yale yatumike. Kwa sababu unapokula matunda na mboga mboga tunasema unakula roughages ambazo kwa kiasi fulani mwili unahitaji kutumia nguvu katika kuziyeyusha zile. Sasa ile nguvu inayotumika maana yake ni kwamba mafuta yanachomwa ili ile nguvu iweze kutumika. Kwa hiyo hakikisha unakula matunda na mboga mboga kiasi cha kutosha, na hii ni mojawapo ya sababu ambayo nimeona watu wengi sana wanakosea. Ukiongea na mtu kidogo matunda na mboga mboga unakuta kabisa hali kiasi cha kutosha, hafikishi hata nusu ya kiasi kinachotakiwa kwa siku.